Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Bana, karibu kwenye Gen X Online TV, natumai uko buheri wa afya kabisa. So leo pia ni siku miongoni mwa siku ambayo habari tuliyoipata juu ya mmoja ya mchezo mzuri zaidi katika kombe la CAF Confederation Cup, ambapo timu ya Tripoli, Al Ahli Tripoli ambao walikuwa wanatakiwa wacheze na timu ya Biashara United kutoka katika nchi ya Tanzania. Mchezo huu umegairishwa kutokana na timu ya Biashara kukosa kibali cha kusafiri kuelekea katika nchi ya Sudan, na mchezo huu kuambatanishwa kuchezeka siku ya tarehe 27. Walitakiwa mchezo huu uchezeke leo hii tarehe 23, lakini kutokana na majanga au kutokana na tatizo hili la kukosa kibali kwa wakati na kuruhusiwa kupanda ndege kwenda katika nchi hiyo hapo ya Sudan, imepelekea mchezo huu kusogezwa mbele na TFF kuwaomba shirikisho la soka katika kombe hili la CAF Confederation Cup mchezo huu kuchezeka kwenye tarehe 27. Ni moja ya mchezo ambao ulikuwa wenye kusubiriwa kindakindaki na ni mchezo mzuri zaidi kwa sababu timu zilijipanga na tunafahamu mpaka sasa hivi timu ya Biashara United ndio timu ambayo inaongoza kwa mchezo wake wa kwanza kwa kupata ushindi mzuri zaidi. Sasa nakukumbusha yote kwa yote, pitia kwenye YouTube channel yetu, subscribe ili mradi usipitwe na habari yoyote ambayo inakuwa inajitokeza kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Utakuwa mwenye kutishi yani ila kilo bawisi kabisa. Takukumbusha tena tena, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi wa kwanza kupata habari na details nyingi ambazo zinakuja kujitokeza kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Utakuwa umetisha sana sana sana. Hii ni Gen X Online TV, ni kwa ajili yetu sisi sote. Ebana, chao.